Survive at a time like this so you can live tomorrow. Manake unatakiwa upite katika kipindi hiki ukiwa salama ili kesho uweze kuishi. Maana ukifanya mchezo katika kipindi kama hicho, ukajaribu kushindana na wakati, unaweza usiione kesho yako. So what you do, badala ya kugombana na nyakati, unaweza ukabadilisha nyakati iliyonayo ya changamoto ukaigeuza ikawa fursa. Vijana wa Dar es Salaam niliwahi kusema hapa na ninaomba nirudie, I like them kwa sababu wale vijana huwa wako very smart, huwa wanakwenda na majira. Mvua ikishuka ghafla, sijui saa ngapi wanakwendaga kununua miamvuli. Yaani dakika moja tu nawakuta mtaani wana nini jamani? Wana miamvuli wenyewe, wameloa wala hawajali, lakini wanauza nini? Ukimwambia yule hii mvua ni balaa, anakwambia wewe hujui, mvua si balaa kwangu mimi ni baraka. Kwa nini? Anafahamu watu wanaweza wakatoka nyumbani wakasahau miamvuli au hawatarajii mvua. Unafika mjini inashuka, unawakuta wao wanauza nini jamani? Wanauza miamvuli. Na kama ameuchukua kule kwa shilingi 5,000, anaweza akauuza hata kwa shilingi 10,000, kwa sababu watu wa biashara wanasema the demand the higher the price. Uhitaji ukiwa mkubwa sana wa kitu na bei yake inafanya nini jamani? Inapanda. Mnakumbuka kuna mazao, kuna matunda kabla ya corona hayakuwa na maana kabisa. Tangawizi hazikuwa na maana sana, malimao hayakuwa na maana sana. Wakati wa corona malimao yakawa na maana, yakapanda bei. Tangawizi watu walikula tangawizi na malimao. Kwa hiyo badala ya kupambana na mazingira ukijaribu kuyabadilisha mambo ambayo hayawezi kubadilika, kwanza jitahidi kuishi ili uweze kupita salama kwenye mazingira hayo. Mbili, unaweza ukatumia mazingira hayo yakawa ni fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu ukishindwa kusurvive leo, utashindwa kuishi kesho. Tafuta hela. Tafuta hela.